Ndio.
Biblia iko wazi. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo. Unapoona fake original ipo, si ndio hivyo? Kwa mfano kama hizi simu, ukiona copy ya iPhone jua original ipo. Kwa hiyo mimi hayo mambo najua fake wapo tu. Japokuwa mwingine anaweza kawa anasingiziwa fake, sababu pia dunia ya leo mtu akifanya mambo makubwa hata kama ni wa Mungu watamuita wa shetani. Kwa hiyo watu wanachotakiwa wajue kwamba fake wapo na original wapo. Biblia imesema kutakuwepo na manabii wa uongo. Wapo. Sio mimi, ni Yesu alisema wapo.
Kwa msaada tu wa waumini wale ambao wanatamani sana kuwatambua au wachungaji feki, waangalie kitu gani ili wajue kabisa hapo kwa mchungaji nilipo hapa naona simuelewelewe, nijiepushe mapema.
Ziko dalili nyingi za mtu feki. Kwanza, mtu ambaye ahubiri habari za Kristo, yani yuko anahubiri lakini ni kama vile anakwepa tabia za Kristo. Mtumishi wote lazima awe na tabia za Kristo alizokuwa nazo. Sasa hilo ni somo lingine pana, lakini namba mbili, lazima tufanye kile Kristo alichoagiza tufanye. Kishaona mtumishi anakuambia ili kuombewa, ili kumuona mchungaji 50,000, 100,000, 500,000, lazima tutie mashaka kwa sababu Yesu hakufanya hivyo. Unaelewa vizuri? Yesu hakufanya hivyo. Yesu hajawahi kuonana na mtu kwa pesa.
Yesu akufanya.
Mimi nazungumza kwa ujasiri kwa sababu mimi watu wamefika ofisini kwangu, sijawahi kutoza mtu pesa. Mungu wangu wa mbinguni ananiona.
Hujawahi
Kutoza mtu pesa kwamba aingie ofisini mtoze hela ni for free.
kiingilio
For free. Kwa sababu hapa ni kliniki ya kiroho ambapo watu, mimi Mungu ananitumia kwenye kuombea watu na kufunguka mapepo, majini, nini, watu wanapona vifungo mbalimbali. Ila mimi sijawahi kutoza kiingilio kwamba ili Max Media uingie lazima utoe shilingi 50,000. Nadhani kama ningekuwa mtumishi wa design hiyo usingenipigia hata simu ukanipata.
kwa sababu unakuwa upo busy au
Ni sheria ambazo wanakuwa wameweka mipaka fulani. Ukishaona mtumishi anatoza mtu kiingilio chako, yaani mimi nazungumza hata kama wakinichukia, lakini nazungumza ukweli. Ili kuingia ofisini kwa mchungaji unatoa, afu anakuambia hiyo ni pesa ya kufanyia huduma. No, Mungu akikuita anakufanyia mlango. Pesa ziko nyingi mbele za Mungu. Kama unamtumikia Mungu wa kweli, Mungu atafungua mlango, utapata hela, sio kuwatoza watu pesa.
kuna njia nyingi za kupata pesa.
Mungu ana njia nyingi. Nikupe mfano. Siku moja naendesha gari, kuja kanisani akapiga mama mmoja simu, ilikuwa asubuhi saa 4. Napiga hii namba yangu ya huduma inapiga watu wengi. Nikaiona, nikampigia. No, akanipigia nikapokea. Akaniambia naitwa mama fulani kutoka Bonyokwa. Akamwambia mama ubarikiwe sana. Haya nilikusikia redioni na nini. Kipindi fulani nilienda redioni. Kipindi narudi jioni, mwanangu barikiwe mtumishi. Kasema amina mama, za huko salama. Nitaka nijue jina linatoka nani M-Pesa. Nikamwambia Filipo. Asema basi natuma ka sadaka kidogo. Simjui, anijui, hajawahi kufika kanisani, hajawahi, ana mapepo, ana magonjwa. Kaniambia mchungaji, nimetoa kidogo support yangu 1,800,000 na nusu. Je, hiyo ni njia ya Mungu sio njia ya Mungu?
Njia ya Mungu.
Nimeuza upako hapo.
Hapana.
Ukiona mchungaji anauza upako, lazima uwe na mashaka.
Anauza yale mafuta huyo.
Anauza nguvu.
Nguvu.
Nguvu, yani unapozungumza nguvu, vitu vyovyote vinavyoambatana na nguvu. Ili upone lazima ununue hiki, ununue kalamu ya upako, ununue laptop ya upako. Vitu ambavyo ni kwenye Biblia havipo.
Na hivi vinapatikana kanisani kwake.
Haye, vinapatikana kanisani kwake. Siko havipo hivyo kwenye Biblia.
Okay.
Unaelewa?
Kwa hiyo waumini wakiona dalili za namna hii wajue kabisa hapa sehemu ya wakimbie.
Wakimbie. Kumwona mchungaji ni shida mpaka ulipie kiingilio, wakimbie. Lakini pia mchungaji inafika sehemu anapinga swala la toba.
Kwamba kufanya toba.
Kwamba njoni kuombewe, endelea na dhambi zako au na pombe zako. Ni dhambi. Kristo alikuja kubadilisha mioyo ya watu. Alikuja kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Ndio kazi ya Yesu.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili, kwa sababu hapa hatuhubiri tu, ni interview, lakini nina uwezo wa kufanya somo linalohusiana na manabii, dalili za manabii wa uongo ni nyingi sana, nyingi mno.
Sasa hivi kumekuwa na manabii wengi, mitume wengine wanajiita mitume na hao hao ndio wamekuja kuharibu, kuharibia nyinyi kama watumishi wa Mungu. Tunawazungumzia.
Mimi siwezi kusema wamekuja kuharibu, kwa sababu kama ni huduma ya kitume kwenye Biblia ipo kwenye zile 5 ministry.
Huduma tano za kimungu. Nabii ya utume ipo, nabii ya kinabii ipo. Uchungaji, kwa sababu pia unapozungumza manabii maana yake ni wachungaji wa uongo wapo, manabii wa uongo wapo, walimu wa uongo wapo, wainjilisti wa uongo. Basi kwa hiyo sisi kusema wamekuja kutuharibia, hapana. Ila pia manabii wa ukweli wapo, mitume wa ukweli wapo. Next time tukipata muda nitafafanua vizuri unawezaje kuwajua manabii wa uongo, kwa sababu mimi ni mwathirika wa hilo jambo ambao nishawahi kushawishiwa ili na mimi niwe wa uongo.
Kushawishiwa na
Nishawahi kushawishiwa, lakini hiyo nadhani tufanye next time vizuri na watu watapata kunielewa. Siko hapa kuponda, ninaomba nilisisitize, siko hapa kuponda huduma ya mtu, ila tu mimi nafundisha Biblia kulingana na Biblia inachokizungumza. Na mimi nimekuwa nikimuona Mungu, hata mtu akiingia YouTube yangu Pastor Philipo TV akaona pale watu wanapona bure, kimuuliza ulitoa shilingi ngapi? Mimi sitozi hela. Ila mtu akipona akaona mtumishi wa Mungu, Mungu alimtumia, anaweza akafanya kitu. Mimi chochote nilicho nacho hapa, sina machozi ya mtu kwamba mchungaji aliniambia nitoe milioni 5 ili aniombee, haijawahi tokea. Lakini kuna watumishi leo ukienda kwao, kwa sababu nimepokea kesi, kuna baba mmoja alitoa milioni 9 ina 800,000 hapa hapa Dar es Salaam, akapigwa 9 800,000, ila ameitoa, ameshaichukua kutoka nyumbani kwa sababu yeye anafanya biashara ya bucha.
kwa mtumishi alitoa milioni,
Ameichukua kutoka nyumbani, ameshaileta ofisini, amemkabidhi yule mtumishi. Baada ya kumkabidhi, kama akili inafanyaje? Inarudi. Kama nirudishie hela zangu, kwa mzozo mpaka akamuitia mabouncer akamtoa nje. Akaenda polisi. Yule baba ananishuhudia kwa kinywa chake na namba yake nayo, anasema akaambiwa na polisi kwamba wewe mzee umeshapigwa, tafuta kwamba umeshapigwa, tafuta mti wenye kivuli, kaa pumzika kwanza.
polisi walimwambia.
Elewa vizuri? Alipokuja hapa wakati nafundisha habari za manabii wa uongo, akamwambia wewe mzee simama. Alishindwa kusimama, akasema mchungaji, naomba nikae. Kama unahitaji nimpigie simu baada ya interview. Nimpigie simu umsikie, kwa sababu alinishuhudia na nimtumishi ambaye namfahamu. Na watu wanaenda pale.
Alikuwa na shida gani labda?
Ana matatizo fulani, alivamiwa na kitu, yani anasema mwaka 90 na kitu, ni mzee wa makamu. Anafikiria miaka 60, anasema ni mwaka 90 na kitu, ni kama alikuwa amekaa hivi, kikaja kivuli kikamuingia mwilini. Ndo matatizo yakamwanza. Sasa mimi nilikuwa nimemwambia anatakiwa aokoke, ampende Yesu na atapona, na nikawa nataka nimpe maelekezo. Alikuja mara kama mara moja, mara ya pili ya kurudi tena. Sasa kwa sababu hapa tunafanya interview nimemkumbuka, nitampigia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Ila siku nyingine ukija tutavichokonoa zaidi.
Kwa hili unahisi kwa nini waumini wa Kikristo wanapenda sana miujiza?
Ni Yesu alishatabiri kwamba kizazi hiki ni kizazi cha nyoka. Yesu alisema maneno magumu, kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa, kizazi kinachopenda ishara. Sasa kizazi kinachopenda ishara. Watu wanapenda ishara.
Sasa hivi wamekuwa wengi.
Hawapendi kumwamini Mungu, anapenda kuamini nini? Ishara. Lakini Kumbukumbu la Torati anasema mtu akuwe na akiota ndoto na akawaambia na ikatimia, huyo mtu msimfa. Akasema tena yani tuifate miungu mingine usikubali. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo ni Yesu alitabiri kwamba hiki ni kizazi kinachopenda mambo ya ishara.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanaenda kanisani lakini pia waamini chochote, wanaenda kwa ajili tu ya ishara kama ambavyo
Mimi naomba tu wa subscribe channel yangu inaitwa Pastor Philipo, Philipo ya PHI, Pastor Philipo TV, wa subscribe pale uone mafundisho, wanifuatilie. Kwa sababu tunamhitaji Mungu katika nyakati za mwisho. Kwa sababu kuna watu wanaenda makanisani wakiwa na tatizo moja, lakini anazaliwa matatizo 9. Kwa hiyo mimi nawaombea sana Mungu awasaidie waweze kujielewa na kujitambua, na Mungu awape neema ya kujua manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Lakini niahidi tu next time Max Media tukipata muda tukapanga vizuri, nadhani nitazungumzia vizuri kuhusiana na manabii wa uongo. Mungu awabariki sana.
Na wewe inakuuma sana hilo.
Linaniuma kwa sababu naletewa matatizo hapo ofisini. Yaani ninachozungumza mimi situngi, na naletewa matatizo halisi kwamba nienda kwa nabii mmoja akaniambia toa milioni 9, nikatoa. Sasa mtu amepigwa milioni 9 lakini afa hajapona. Na pesa alikopa, alikuwa mtu alikuwa anamtunzisha na mwenyewe anaza kwake, zote zikaondoka. Sasa huyo mtu si ameshauawa, imani yake imekufa tayari.
Sikuamini.
Alivyokuja tu aliingia bure ofisini, alishangaa, mchungaji unaingiza watu bure? Nikamwambia eh. Alishangaa sana. Na mimi watu wote ambao wamefika hapa Chanika, hakuna mtu ambaye alishawahi kuingia kwa kiingilio. Nitakuwa nimechoka, lakini nitajitahidi kila mtu namhudumia kwa sababu ndio kazi niliyoitiwa. Nimeacha kila kitu, nimeacha taaluma yangu ili nimtumikie Mungu.
Labda tungefahamu kitu kimoja kwamba itafika mahali utabadilika kwamba utaweka kiingilio kukuona.
Blaza, mimi siwezi. Mungu alikonitoa hapa nilipo, naona hapa kuna unafuu. Kama sikuweza kipindi kile sina hata 100, lakini walau saizi mfukoni 10,000 imo. Haitowezekana.
Haitowezekana kubadilika.
Haitowezekana. Yaani nitoze watu hela? We, bora nisionane na watu tu, ila tuonane ibadani. Nisionane nao ofisini, lakini siwezi nikaweka kiingilio. Haitokuja kuwezekana. Ndio maana mimi namba zangu ziko wazi. Ukipiga simu napokea, halo nani, shida hivi na hivi. Kama uko Dar es Salaam kiukweli, labda wewe umekabwa na pepo muda huo nitakwambia, lakini kama una matatizo mengine unataka kuja, nikwambia njoo ofisini, kwa sababu nauli yako tu ofisini njoo bure. Hata kama hauna ibada, hauna sadaka ya ibada, Yesu anahitaji moyo wako zaidi ya sadaka ulionayo. Cha kwanza ni moyo wako kabla ya sadaka.